Zimeripotiwa katika mji mkuu wa Bolivia wa La Paz baada ya Rais Evo Morales kujitangaza mshindi kwenye uchaguzi uliofanyika mwishoni mwa wiki hata kabla ya kumalizika kwa hesabu ya kura. Polisi wa kukabiliana na ghasia walikuwa na kibarua kigumu kuzuia waandamanaji waliojaribu kuvamia jengo ambako maafisa wa tume ya uchaguzi walikuwa wanaendelea na shughuli zao baada ya kumtangaza kiongozi huyo mshindi. Matokeo ya awali yalionyesha Morales akiwa na kura chache ambazo zingepelekea uchaguzi wa marudio baina yake na mpinzani wake mwenye msimamo wa kati na ambaye aliwahi kuwa rais Carlos Mesa. Misa kwa ajili ya kuombea mwili aliyekuwa mwakilishi katika baraza la Congress Marekani Elijah Cummings inaendelea wakati mwili wake umelazwa katika majengo ya bunge hapa mjini Washington. Spika Nancy Pelosi ameungana na viongozi wengine kutoa heshima za mwisho kwa mbunge huyo. Viongozi wamemtaja marehemu kuwa kiongozi shupavu aliyetetea maslahi ya raia na kusaidia kujenga hali ya baadaye ya Marekani. Cummings aliaga dunia Oktoba 17 akiwa na umri wa miaka 68 baada ya kuugua kwa muda mrefu. Mwanaharakati wa maandamano ya Hong Kong Joshua Wong mwenye umri wa miaka 23 ametangaza Alhamisi kwamba ndiye mgombea pekee katika uchaguzi wa wilaya unaotarajiwa kufanyika Novemba 24. Akizungumza nje ya jengo la bunge, Wong amesema uteuzi wake kugombea katika uchaguzi huo umecheleweshwa kutokana na shinikizo la kisiasa wanalopata maafisa wa tume ya uchaguzi. Alipotangaza kugombea nafasi hiyo mnamo mwezi Septemba, Wong alionya kwamba kulikuwa na juhudi za maafisa wa serikali kuingilia katika uchaguzi huo na kusema kwamba hilo linaweza kusababisha maandamano makubwa ambayo tayari yameendelea Hong Kong kwa muda wa miezi 4. Zaidi ya watu 50,000 wamelazimika kuondoka katika nyumba zao kufuatia moto mkubwa unaendelea kuteketeza sehemu za kaskazini na kusini mwa jimbo la California hapa Marekani. Huduma za gesi na umeme zimekatizwa katika sehemu kadhaa katika juhudi za kuzuia moto huo kusambaa na kusababisha maafa. Maafisa wanasema 5% ya moto huo wa California umedhibitiwa. Moto huo umeteketeza ekari 16,000, nyumba 49 kuteketea na wazima moto 1300 wanafanya juhudi za kuuzima. Na Umoja wa Mataifa umesema kwamba unatuma ujumbe maalum kuchunguza tuhuma za ukiukaji wa haki za kibinadamu nchini Chile, ambako mgomo wa kitaifa uliingia siku yake ya pili kufuatia wiki ya maandamano na ghasia yaliyosababisha vifo vya watu 19. Rais Sebastian Pinera alijaribu kutuliza wasiwasi na hali ya taharuki kwa kutangaza kwamba angebatilisha tangazo lake la awali la dharura ya kitaifa na marufuku ya kutotoka nje usiku ambayo imekuwa ikiendelea kwa siku 6. Mkuu wa Baraza la Umoja wa Mataifa la Haki za Binadamu Michelle Bachelet amesema kupitia ujumbe wa Twitter kwamba ameamua kutuma ujumbe wa kutathmini hali ilivyo katika taifa hilo.